Nataka nichukue wakati huu nitoe mwito kwa rais wangu mpendwa, ambaye mimi najua yeye husikiza Wakenya, ya kwamba Wakenya wamesema wale wengi ambao wataathirika watakuwa nyinyi maskini, watakuwa nyinyi msiojiweza kulipia watoto pesa ya mtihani, na hakuna haja mtoto akae shuleni miaka 4 na akose kufanya mtihani. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Shinyalu tumesema pendekezo hilo liweze kuwekwa kando, na mimi niko na imani wewe unapenda Wakenya na utalitilia mkazo pendekezo la kulipisha watoto, haswa watoto wa maskini, mambo ya mtihani, hilo tuweke kando, tutafute pesa kwingine tuweze kuwalipia ili tusawasishe jamii, wale ambao wanacho na wale hawana. Ifike wakati wote waambatane, tuweze kusonga mbele pamoja kama jamii ya Wanakenya. Kumekuwa na mzozo wa ardhi katika shule hiyo, na huo mzozo umekaa kotini zaidi ya mwongo mmoja. Hiyo ni zaidi ya miaka 10. Mimi kama kiongozi wenu nimekuwa na kila nia ya kusaidia shule hiyo, lakini nimepata vizingiti kwa ajili ya swala la makesi kulingana na utata wa shamba wa hiyo shule. Lakini nitangaze hapa rasmi ya kwamba nimejitolea, nitafanya juu chini kama kiongozi aliyechaguliwa kwa wingi wa kura na watu wa Shinyalu kuhakikisha watu wa jamii ya Vikuta wameweza kupata ustaarabu kupitia kwa hiyo shule, na nitatumia njia zote na mbinu zote kuhakikisha tumetatua ule mzozo uko hapo. Tukae chini na community ili kuchukua mwelekeo wa kuhakikisha tunatatua swala la Vikuta once and for all. Kama kuna vizingiti vya kisheria, sisi ndio watunga sheria. Kama kuna maswala ya kutumia fedha ambazo ziko na zinapeanwa na serikali, sio fedha zangu, ni fedha zenu nyinyi. Ndio maana nitatunga safari juma lijalo, niende pale, tukae chini na community, tutatue swala la Vikuta once and for all. Kwa sababu it is my commitment that for us to build a good nation, for us to build a great constituency, every child deserves the right to education. Every child deserves a right to shape his or her future.